Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni, tujue na kujua kile ambacho kinaendelea ulimwenguni jioni hii hapa mpenzi mtazamaji. Na katika taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba naibu mkuu wa Hezbollah amesema kwamba wako tayari kwa lolote. Naibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem ametoa hotuba siku leo Jumatatu na kusema kwamba wako tayari kwa lolote katika kukabiliana na Israeli. Hii ni hotuba ya kwanza kabisa tangu shambulio la Israeli lilipomua kiongozi wa kundi hilo Hassan, ambaye bado hajajulikana lini atazikwa. Baada ya mwili wake kutambuliwa siku ya Jumamosi, kiongozi huyo amesema kwamba wako tayari kwa lolote, hata kwa mapambano ya ardhini na vikosi vya Israeli, na kwamba wataendeleza mwongozo ambao uliachwa na Hassan katika vita hivyo. Kwa upande wake, Irani ambayo ndiyo mfadhili mkuu wa Hamas pamoja na Hezbollah ambayo inakabiliwa na shindikizo kutoka kwa raia wake ambao wanadai majibu stahiki, imesema kwamba inafuatilia kwa karibu kabisa ambayo yanaendelea. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani, Nasser Kanaani, amesema Teherani haitoacha vitendo vya uhalifu vya Israeli bila kujibiwa, akimaanisha kwamba mauaji ya viongozi waandamizi wa Hezbollah nchini Lebanoni. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel yuko Beiruti, akiwa ni mwanadiplomasia wa kwanza kabisa wa kigeni katika ngazi za juu kutembelea Lebanoni hivi sasa tangu Israeli ilipoanzisha mashambulizi, na amesisitiza kuitaka Israeli isitishe mashambulizi hayo. Mbali na mito ya kimataifa ya kutaka kutotanua mzozo huo Mashariki ya Kati, Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed ameahidi hii leo kutoa kifurushi cha msaada cha dharura chenye thamani ya dola milioni 100 kwa Lebanoni, huku mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell akiitisha mkutano wa dharura wa mawaziri wa umoja huo ili kujadili hali ambayo inazidi kuwa tete nchini Lebanoni. Tunaambiwa kwamba pia watu zaidi ya 100,000 wamelazimika kuondoka nchini Lebanoni na kukimbilia nchini Syria. Hayo ikiwa ni kulingana na taarifa ambayo imetolewa na Filippo Grandi ambaye ni kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la UNHCR. Abbas Sami Dolais ni raia wa Lebanoni ambaye alikimbilia nchini Syria. Amesema kwamba hatujawahi kushuhudia vita kama hivi kwa vurugu za uhalifu, hatujawahi kuona uharibifu wa aina hii. Mwaka wa 2006 wakati wa mashambulizi ya anga, kijiji chetu hakikusumbuliwa kabisa mwaka wa 2006, lakini vita hivi ni vya kikatili kwa vijiji jirani na nyumba zetu. Baada ya siku tatu watoto walikuwa na hofu. Hayo yakiarifiwa, Israeli imeendelea kuyalenga maeneo kadhaa ya kundi la Hezbollah ndani ya Lebanoni, huku kukiwa na ripoti kuwa jengo moja la ghorofa limeshambuliwa na makombora katikati mwa mji mkuu wa Beiruti. Mamlaka za Lebanoni zimesema zaidi ya watu 100 wameuawa katika kipindi cha saa 24 tu zilizopita. Katika hatua nyingine, kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema kuwa kiongozi wake nchini Lebanon Fatal Sharifu ameuawa pamoja na maafisa wengine wawili wakati wa shambulio la anga la Israeli kusini mwa Lebanoni. Wizara ya Afya Lebanoni imesema zaidi ya watu takribani 1,000 wameuawa na wengine 6,000 wamejeruhiwa kufuatia wiki mbili za mashambulizi ya Israeli. Mpenzi mtazamaji, tutoke basi Mashariki ya Kati twende tukaangalie pia ambayo inaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende tukaangalie mzozo ambao unaendelea pale Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba Sudani imepinga shutuma za kushambulia ubalozi wa UAE. Jeshi la Sudani limekanusha kabisa madai ambayo yametolewa na jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu ambayo yanasema kwamba vikosi vyake vilishambulia kwa mabomu makazi ya ubalozi wake mjini Khartoum. Katika taarifa katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Umoja wa Falme za Kiarabu imesema kwamba mashambulio hayo yamesababisha uharibifu mkubwa katika jengo la ubalozi wake. Aidha, Wizara hiyo imesisitiza kwamba itawasilisha barua ya Umoja wa Nchi za Kiarabu, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa dhidi ya shambulio hilo, ikidai kwamba jeshi la Sudani linawakilisha ukiukaji wa wazi kabisa wa sheria. Taarifa hiyo pia imetaja umuhimu wa kulinda majengo ya kidiplomasia pamoja na makazi ya wafanyakazi wa ubalozi kwa mujibu wa mikataba pamoja na desturi ambazo zinadhibiti uhusiano wa kidiplomasia. Umoja wa Falme za Kiarabu umelaani vikali kabisa kitendo hicho cha uhalifu na kukataa aina zote za unyanyasaji wa kigaidi ambao unalenga kuharibu usalama pamoja na utulivu kinyume cha sheria za kimataifa. Muda mfupi tu baada ya taarifa hiyo, jeshi la Sudani limejibu kwa kukanusha shutuma hizo na kuhusika kabisa na mashambulizi hayo na kutaja kwamba tukio hilo kama ni matendo ya aibu na ya uoga ambayo yanafanywa na kikosi cha RSF. Jeshi la Sudani limekuwa likishutumu mara kwa mara Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kutoa silaha pamoja na misaada kwa wanamgambo wa RSF katika vita vya Sudani vilivyodumu kwa miezi 17. Madai hayo taifa hilo la Ghuba limekanusha. Vita vilizuka mwezi Aprili mwaka jana kati ya jeshi la Sudani pamoja na vikosi vya RSF kuhusu namna ya kuondoka kwa serikali ya mpito na kuandaa uchaguzi huru. Wanasema hayo yanajiri huku juhudi za kidiplomasia ambazo zinaongozwa na Marekani zikiendelea kudorora, huku jeshi likikataa kabisa kuhudhuria mazungumzo ya mwezi uliopita nchini Uswizi. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, karibia watu milioni 25 ambao ni nusu ya idadi ya jumla ya wakazi wa Sudani wanahitaji msaada, huku baa la njaa likikaribia na likikaribia na watu wapatao milioni 8 wamekimbia makazi yao. Takwimu ya Shirika la Afya Ulimwenguni zinaashiria kuwa takribani watu 20,000 wameuawa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vinaendelea nchini Sudani. Mpenzi mtazamaji, pia tukaangalie haya ambayo yanaendelea pale nchini Rwanda kwamba watu 6 sasa wamefariki dunia nchini Rwanda kufuatia mlipuko wa homa ya Marburg. Watu 6 wameripotiwa kufariki dunia nchini Rwanda kufuatia mlipuko wa ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya Marburg MVD nchini Rwanda. Wanasema kupitia katika mtandao wa kijamii wa X, waziri wa afya nchini humo amesema kwamba jumla ya watu 26 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo na ambao awali ulijulikana kama ni homa ya Marburg. Wanasema kwamba hadi kufikia sasa takribani watu 20 wamethibitishwa kupata maambukizi ya ugonjwa huo huku wengine 6 wakifariki dunia. Kwa sasa wagonjwa 20 ambao wanatibiwa zaidi ni wahudumu wa afya na wametengwa, huku uchunguzi kuhusu chanjo za mlipuko huo ukiwa unaendelea. Anasema hatua za kinga pia zimeimarishwa katika vituo vyote vya afya. Dalili za ugonjwa wa homa Marburg MVD ni pamoja na kuumwa kwa tumbo, kutapika damu na kuharisha. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, wanasema takriban asilimia 88 ya wale ambao wameambukizwa ugonjwa huo hufariki dunia. Virusi vya ugonjwa huo vimepewa jina hilo la mji wa Ujerumani Marburg kwa sababu msaidizi mmoja wa maabara mjini humo aliambukizwa ugonjwa huo ambao bado ulikuwa haujajulikana mnamo mwaka 1967 alipokuwa akishughulikia tumbili aliyekuwa ameambukizwa ugonjwa huo. Nchini Tanzania anakuambia ilikuwa ni maambukizi ya virusi vya ugonjwa huo mnamo mwaka wa 2023, huko Uganda ikipata maambukizi kama hayo mwaka 2017, huku kukiwa na asilimia 88 ya vifo ambavyo vimetokana na ugonjwa huo. Virusi hivyo vinafananishwa na vile vya ugonjwa wa Ebola na kuambukiza watu kutoka kwa popo baada ya kuenea kwa binadamu kupitia maji ya mwili na watu walio